Let's move on to other news. A second COVID-19 victim was buried in Machakos amid anxiety among the villagers. The deceased succumbed to the disease at Mbagathi Hospital in Nairobi, where he had been admitted. The funeral, which was attended by about 50 people, including members of the family, lasted for at least 1 hour. Mourners inside the compound adhered to social distancing rules, as others who kept away from the compound watched from a distance.
Shika kamba, wacha sana, wacha sana, shika kamba. Twende tu. Twende.
Huu ugonjwa ambao unaitwa corona ndio umetufanya tukue hivi. Kwa masharti ambao ama guidelines ambao tumepewa na watu wa Ministry of Health, tafadhalini, na ninawaambia tafadhali tena, kwa sababu si kwangu ama sio kwa wale wanatoa amri, ni kwamba ni kwa sababu ya uhai wako, ni kwa sababu ya uhai wangu. Kwa hivyo tujichunge, na tukienda mahali tunao na gathering kama hii, tafadhali usisahau face masks ambao tuko nazo saa hii. Tukija, ukienda mahali kunayo gathering, social distance about 1.5 meters. Tukiingia mahali kama hapa, kumbuka uoshe mkono sawa sawa.
Leo tumekuwa tunapumzisha kaka yangu ambaye ametuacha mwanzo wa hii wiki, na alikuwa na kifua kikuu, tuberculosis, na pia alikuwa na pneumonia. That is what he was diagnosed with, na akakuja akalazwa Mbagathi Hospital, and after some examinations when he passed, ikasemekana kana kwamba alikuwa na COVID-19. Corona ni janga ambalo latusumbua sana na limekuwa ni tatizo sana kwenye maisha yetu, lakini hata hivyo sisi kama familia tumekubali, na kuna wale contacts ambao tulikuwa na yeye, mimi na brother yangu mwingine ambaye alikuwa kwa karibu sana na yeye wakati ambao alikuwa mgonjwa, especially on the Wednesday, the material day. So we have agreed, and I want to thank the government of Machakos County, led by Governor Alfred Mutua and the CEC, Department of Health, Anselm Kituku, and a very good team ambayo wametuma imekuwa na sisi hapa kiongozwa na Bwana Isaac Madheka na Daktari Mutunga. Tunataka kuwashukuru sana. But kuamkia leo nimeona kwenye mtandao kitu ambayo ilikuwa inazunguka kana kwamba wakieleza kana kwamba mimi venye nilishikana na brother yangu nikampeleka Mata, nikampeleka wapi. Hayo yote ni maneno ambayo sio kweli.
The state has deployed a special